Hii ni Mtoro TV.
Nitoke kidogo nje ya mada na Alhabibi kipenzi Imam, baada ya darasa sichapi bakora kwamba wewe tunakusomesha, si unatoka nje ya darasa kidogo umetoka eh? Baba mmoja alikwenda akakata mti wa mbuyu akauchonga mwenyewe sanamu kubwa sana, akalipiga polish, akalijengea kijumba, akaweka na mlango, akawambia familia yake na familia ndugu zake, sasa hivi nyumbani kwangu nina Mungu aisee, mnakuja basi tunaabudu. Naam, wakawa wanaabudu kisanamu, anakichonga mwenyewe, wanakiabudu. Na sio tu, akawa anamchukua bata, anachinjwa, anakaangwa vizuri, anarostiwa vizuri, ana sahani yake anainunua ghali, chuzi mwingi sana, anaweka na chapati moja pembeni, anafungua mlango, anamwambia Mungu wangu, nimekuletea chakula, najua mchana hupendi kula. Mungu wangu, unashughulishwa na mambo ya watu, wako wanaokuomba riziki, wako wanaokuomba hela, wako wafungwa na kuomba wasamehewe, wako wanaomba wachumba, basi nimekuletea chakula. Asubuhi akiamka, anakwenda anakuta nyama zimeliwa zote, kumebaki mifupa, na ule mchuzi umekuwa mwingi kama umewekwa maji. Anatoka anaita watu, jamani, njooni kidogo kidogo, aondoka baraka zake. Wanachota kidogo, wanakunywa, mtoto anapewa kijiko, mtoto ananyonya mpaka kijiko kadogo kadogo. Waislamu tatuia radhi, wanakunywa halafu wanakaa wanasifiana, mke wangu alipika jana akarosti bata, lakini kwa utamu huyu mchuzi anayetushushia huyu Mungu wangu hapa mtamu kweli. Akaduma anafanya hivi. Siku moja akawa mke, leo tupate faida, tufungue dirisha kidogo, tumchungulie Mungu wetu anakulaje. Tena leo nimempelekea nyama na bakuli linajaa maziwa ya ngamia. Leo tutazame inakuwaje. Mlango alikuwa ameuacha wazi, na siku zote anauacha wazi. Anasema kunaweza kukawa na panya wanaomba maombi, mitego isiwakamate. Kunaweza kukawa na paka wanakuja kushtaki watu wao, wanawaacha majumbani bila kuachia chakula. Acha niache, sio sisi tu tunamuomba Mungu, na sisimizi. Wakatazama, walikuwa na vibinti vyao na wavulana wao, wanaona anakuja mbwa mkubwa, mbwa tena anakaa maeneo ya kutupia taka tu, ndo maskani ya huyo mbwa. Anakuja mbwa, anaingia, anazitafuna zile nyama zote na ile mifupa, anakwenda kwenye maziwa anakunywa yote, halafu anageuza mguu, analenga pale kwenye lile bakuli, anakojoa mkojo mwingi. Mke wangu, kumbe miezi tunakunywa ni mkojo wa mbwa. Akawafuata majirani, Akaenda akafunga mlango na yule mbwa yuko mle ndani. Njooni, huyu si Mungu. Tulikuwa tunakunywa mkojo wa mbwa siku zote hizi, na hii kiki sanamu kilikuwa hakili mbwa ndo alikuwa, ndio maana amenenepeana. Waislamu, hivi atadruna ma akbaru aiqin lilafwi? Je, mwajua ni kikwazo gani kikubwa kinachotufanya tusisameheane?
Hii ni Mtoro TV.